Shalom, shalom. Mpendwa msikilizaji, ninakukaribisha katika kipindi chetu maalum cha mafundisho ya neno la Mungu. Tumekuwa tukijifunza sana juu ya kuishindania imani, kuishindania imani. Tumekuwa tukiangalia jinsi ambavyo Yuda aliomba na kutafuta kitu gani aandike kwa ajili ya watu wote, na akaandika katika kitabu chake mstari wa 3 akasema, nilipokuwa nikifanya bidii ya kusoma na kuomba, niliona imenilazimu niwaandikie ili niwakumbushe ya kwamba imetupasa kuishindania imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Yuda anasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuwaandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye haki, ninakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo, muda na wakati ambao Mungu imekupendeza kutupa nafasi kukaa miguuni pako ili tuweze kujifunza kwa pamoja, mimi na msikilizaji wangu, neno la Mungu. Ninakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki maalum cha kujifunza neno lako. Nami ninakiachilia kipindi hiki mikononi mwako. Ninamkabidhi mpenzi msikilizaji wangu mikononi mwako, nami ninajikabidhi mikononi mwako, nikiualika ufalme wako, nikialika mamlaka yako, nikialika serikali yako ikatawale na kutamalaki katika madhabahu hii ya Radio Shalom. Asante Roho Mtakatifu ambaye uko tayari kunifundisha mimi pamoja na mpenzi msikilizaji wangu ili tukapate kuelewa kile ambacho Mungu amekusudia kutufundisha katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kwa hiyo Yuda aliona umuhimu wa watu kujifunza juu ya kuishindania imani. Na nikasema ya kwamba imani inashindaniwa katika maana ya kwamba imani inapiganiwa, imani inatetewa, imani inalindwa. Anasema tumekabidhiwa mara moja tu. Nikasema ni kweli, mimi na wewe tulikabidhiwa imani hii siku ile tulipoamua kumpa Yesu Kristo maisha yetu. Tulikabidhiwa imani ambayo kwanza ilitubadilisha. Biblia inasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, wa kufanyika wana wa Mungu. Hii nguvu inapatikana mara moja tu siku ile unapofanya maamuzi ya kwamba kuanzia leo maisha yangu ninampa Yesu, nitamwishia yeye, nitamwandama yeye, nitatenda mapenzi yake yeye. Dunia na anasa na shetani, bye bye. Hapo ndipo unakabidhiwa nguvu ya kufanyika mwana wa Mungu. Na hiyo ndio inaitwa imani, maana tangu wakati huo unapewa imani ya kumwamini Mungu, ya kwamba Mungu aweza kukulinda, aweza kukusaidia, aweza kukutia nguvu, aweza kukuongoza ili uweze kuyafanya mapenzi yake. Kuyafanya mapenzi yake. Lakini kipindi kilichopita tuliona jinsi ambavyo mitume na kanisa la kwanza waliishindania imani, waliishindania imani. Tulisoma Matendo 5 kuanzia sura ya kwanza pale mstari wa kwanza. Matendo 5 mstari wa kwanza tuliona wale ambao walishindwa kusimama katika ile imani na wakaamua kumdanganya Mungu. Tulisoma habari za Anania na Safira, jinsi ambavyo walimwambia uongo Roho Mtakatifu, na Mungu kwa hasira aliwaua. Waliwaua. Kwa nini Anania na Safira walifanya dhambi hii? Anania na Safira ulikuwa ni wao kupenda kupata fedha pamoja na sifa. Dhambi kubwa ndani ya mwanadamu wa leo ni kupenda fedha. Na Biblia inasema siku za mwisho watu watapenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Mtu akipenda fedha yuko tayari kudanganya. Mtu akipenda Fedha yuko tayari kufanya dhambi. Mtu akipenda fedha yuko tayari kupokea rushwa na kutoa rushwa. Mtu akipenda fedha yuko tayari kuiba. Dhambi ya kupenda fedha imeliharibu kanisa la leo. Na ndiyo maana unaona watumishi wengi wanafanya huduma kwa malipo. Unaumwa presha ina kiasi chake cha pesa. Ili uombewe presha lazima utoe kiasi fulani cha fedha. Hiyo ni roho ya kupenda fedha ambayo iliwavaa Anania na Safira, na wakaamua kuwadanganya mitume bila kujua ya kwamba walikuwa wanamdanganya Mungu, na Roho Mtakatifu alikasirika na akawaua. Biblia inasema katika mstari wa 5, mitume katika Matendo 5 mstari wa 5, Mungu aliwaua kwa ukali Anania na Safira ili kuthibitisha hasira yake dhidi ya udanganyifu na kukosa uaminifu katika ufalme wa Mungu. Mungu yuko very strict kuliko vile tunavyofikiri. Mungu anachosema anamaanisha na anakisimamia. Na alitaka kuwaonyesha kanisa la kwanza ya kwamba Mungu yuko makini na asingependa udanganyifu katika ufalme wake. Na nimesema mojawapo ya dhambi iliyokuwa chukizo kwa kanisa ilikuwa ni udanganyifu, kuwadanganya watu wa Mungu juu ya uhusiano wako na Kristo. Kuwadanganya watu juu ya uhusiano wako na Kristo. Kuna watu wengi wanadanganya kwamba wao ni watumishi wa Mungu, hali wakijua wazi kwamba wanamtumikia Ibilisi kwa sababu matendo yao na maisha yao ni maovu. Na juu ya uhusiano wako na Kristo na kazi yako kwake na kiasi cha huduma yako. Kujihusisha na unafiki huu humaanisha kutumia damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani ili kujitukuza nafsi yako mbele za watu wengine. Na nikasema dhambi hii hupuuza kusudi hasa la kuteswa na kufa kwa Kristo pale msalabani, ikidhihirisha kutokuwepo kwa hofu ya Mungu. Lakini tuliangalia habari ya mtu mwingine ambaye anaitwa Stefano. Anaitwa Stefano katika Matendo 6 mstari wa 8. Roho Mtakatifu alimwezesha Stefano kufanya maajabu na ishara kubwa katika watu na alimpa hekima kubwa kuihubiri Injili, kiasi kwamba wapinzani wake, yani shetani na wale ambao shetani amewatumia, wale ambao wamekubali kutumiwa na shetani, walikuwa wasingeweza kushindana na hoja zake. Kwa hiyo unaona katika Matendo 7 mstari wa 2 mpaka 53 niliwapa msome. Nilizungumza hutuba ya Stefano. Ile hutuba ya Stefano iliwafanya wapinzani wake wapandishwe na hasira na wakaamua kumpiga kwa mawe mpaka akafa. Lakini tunaona ni kwa jinsi gani Stefano alikuwa tayari kufa akiitetea imani, akiitetea Injili ya Yesu Kristo. Hakujali kwamba anakufa, lakini alichojali ni kuhakikisha ya kwamba Injili ya Yesu Kristo na kweli ya Mungu inasimama mahali pake kwa uhakika. Na lakini tunaona jinsi ambavyo kwa heshima Yesu alisimama kumpokea katika Matendo 7 mstari wa 55. Na tukaona jinsi ambavyo kwa kawaida Biblia inavyozungumza ya kwamba Mungu Yesu ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Lakini hapa tunaona jinsi ambavyo Yesu alisimama ili kumkaribisha kwake mfia imani wa kwanza, Stefano. Stefano alikuwa amemkiri Kristo mbele za watu na kutetea imani. Sasa Kristo kwa heshima ya mtumishi wake anamkiri mbele za Baba yake mbinguni. Kwa waamini wote ambao ni waaminifu, wanapokaribia kufa, Mwokozi anasimama tayari kuwapokea kama mwombezi na Mtetezi wao. Hili ndilo ambavyo tulijifunza kipindi kilichotangulia. Leo ninataka kuangalia, tupige hatua kidogo ya kwamba ili kulinda imani, ili kuitetea imani, ni lazima mtu ajikane. Ni lazima mtu ajikane na amfuate Yesu akibeba msalaba wake kila siku. Ili kuilinda imani, ili kuipigania imani, ili kuishindania imani, hapo inampasa mtu ajikane na lazima kubeba msalaba wake kila siku akimfuata Yesu. Na hapa ninataka tusome Marko sura ya 8 mstari wa 34 mpaka wa 38. Marko sura ya 8, Marko sura ya 8 mstari wa 34 mpaka wa 38. Biblia inasema, akawaita mkutano pamoja na wanafunzi wake, akawaambia, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba na msalaba wake anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakaye iangamiza nafsi yake kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, huyo ataisalimisha. Kwa kuwa itamfaidia mtu nini kuupata ulimwengu wote akipata hasara ya nafsi yake? Amin. Ama mtu atoe nini badala ya nafsi yake? Maana kila mtu atakaye nionea haya mimi na maneno yangu katika kizazi hiki cha uzinzi na dhambi, Mwana wa Adamu atamwonea haya mtu huyo atakapokuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika watakatifu. Tunaendelea kuangalia jinsi ambavyo tunatakiwa kuishindania imani. Yesu anasema mtu akimwonea haya, na ndiyo maana Stefano hakumwonea haya Yesu Kristo na maneno yake. Alikuwa tayari kuwathibitishia wapinzani wake kwamba hii injili ya Yesu Kristo, hii pekee ndiyo injili ya kweli, na hakuwa na hofu, hakuwa na wasiwasi kusimamia maneno yake hata kifo kilipomkuta. Hakuionea haya injili. Na nikasema jinsi ambavyo watu wengi wameokoka lakini wanaona aibu hata kusema nimeokoka. Zamani sisi tulipokuwa tunaokoka ilikuwa ni ngumu mno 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 kusimama. Kulihitaji kujikana, kulihitaji ujasiri, kwa sababu wokovu ulionekana kama ni kitu kigeni. Na watu wengi walifikiri ni dini mpya. Na zamani watu walishika dini kweli, yani mtu akisimama kwenye dini yake alikuwa anang'ang'ania dini yake. Lakini ukweli wa injili ulibaki pale pale kwamba injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa mwanadamu, unaoleta wokovu kwa kila anayeisikia. Kwa hiyo injili iliponifikia mimi ilikuwa sina jinsi, ni lazima nikubaliane na injili. Na kwangu ilikuwa ngumu kuamini kwa sababu nililelewa katika dini na niliishika dini kwa nguvu zote, kwa nguvu zangu zote, kama alivyokuwa ameishika dini Kornelio. Kornelio aliomba, alitoa sadaka, lakini bado alikuwa na dini, hana wokovu. Lakini maombi yake na sadaka yake yalimfanya Mungu atume malaika amwambie, mwambie Kornelio, ni kweli sadaka nimesikia, nimezipokea, ni kweli maombi yako yamenifikia, lakini tuma mtu aende kwa Petro. Petro yuko mahali fulani kwa Simoni mtengenezaji ngozi. Akija atakuambia ya kupasayo kufanya. Kwa hiyo Kornelio alituma watumishi wake. Alikuwa mtu mkubwa, akatuma watumishi wake. Katika Matendo 10 unaweza ukasoma hizi habari.
Wakaenda wakamleta Petro nyumbani kwake akiwa amekusanya watu wengi. Petro akaongea nao habari za wokovu, na siku ile wakaokoka, wakajazwa na Roho Mtakatifu, na ndipo Kornelio sasa akaitwa aliyeokoka. Aliyeokoka, sio mtu wa dini. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ngumu kwa sababu habari za kuokoka zilikuwa ni adimu miaka hiyo. Lakini leo habari za kuokoka ni wimbo kila mahali. Ukifungulia redio kuokoka, ukifungulia TV kuokoka, unakutana na Injili. Ukipita barabarani, mtaani ni kuokoka. Kwa hiyo habari hizi sio ngeni, sio kitu bado ambacho mtu mwenye akili nzuri anaweza kuona aibu kuambia watu nimeokoka. Funny enough, unaweza kukuta ya kwamba watu wengi hawawezi kusema kwamba wameokoka kwa sababu ya matendo yao. Na unaona Stefano alisimama imara na kukiri ya kwamba yeye ni mfuasi wa Yesu Kristo na anaitetea Injili ya Yesu Kristo hata alipopigwa kwa mawe. Alikuwa shujaa kwa sababu pia alikuwa tayari kuwasamehe wale waliokuwa wamempiga mawe. Nikajaribu kufikiria kwamba ikiwa Stefano angewalaani, anakufa huko anawalaani wale waliokuwa wanampiga, bila shaka Yesu asingesimama kumpokea. Lakini anasema, Baba wasamehe, usiwahesabie hatia, maana alijua Injili inasema tuwasamehe wanaotukosea, tuwapende maadui zetu, tuwaombee maadui zetu. Kwa hiyo aliliishi lile neno na alisimama na lile neno. Inapaswa kujitoa. Na Yesu anafundisha waziwazi, anasema mtu akitaka kunifuata ni lazima ajikane. Ni lazima ajikane na abebe msalaba wake kila siku, kila siku aubebe msalaba wake kila siku. Kujikana ni nini? Tuangalie katika Luka sura ya 14 mstari wa 26 na wa 27. Luka sura ya 14 mstari wa 26 na wa 27. Luka sura ya 14 mstari wa 26 na wa 27, Biblia inasema, kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume na wake, naam na hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Anaposema hawachukii, maana yake sio kwamba uwachukie uwakasirikie, lakini ujitenge na kila mtu ambaye anakufanya umkosee Mungu. Ujitenge na kila mtu aliye mwovu, ukasirikie uovu unaofanywa na baba yako na mama yako na ndugu zako. Hii ndiyo maana ya kujikana. Kujikana nafsi. Kujikana nafsi ni kutoa nafsi zetu kwenye maeneo mbalimbali. Kujikana nafsi. Kujikana nafsi. Lakini hapa anasema mtu aliyejikana ni mtu ambaye yuko tayari kubeba msalaba wake siku zote wakati anamfuata Yesu. Unajua hili andiko tumezoea kulisoma tu, mtu akitaka kujifuata ni lazima ajikane nafsi yake na ubebe msalaba kila siku anifuate. Lakini ukiuliza msalaba maana yake ni huu msalaba huu tunaoona, mingine inauzwa dukani, inavaliwa shingoni, mingine unabeba wakati wa Pasaka ule unaona watu wamebeba msalaba wanatembea barabarani. Msalaba ni nini? Msalaba ni nini? Msalaba ni nini? Msalaba ni nini? Kuna mambo matano ambayo yanahusiana na msalaba. Neno la kwanza, msalaba ni mateso. Msalaba ni mateso. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 21, ninaomba twende tusome pamoja.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 21 unaonyesha msalaba. Unaonyesha kwamba msalaba ni mateso, na Yesu Kristo kama kielelezo chetu anaonyesha jinsi ambavyo yeye mwenyewe aliubeba msalaba. Aliubebaje msalaba wa mateso? Waraka wa pili wa Petro, wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 21, Biblia inasema, kwa sababu ndiyo mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo, mfuate nyayo zake. Mfuate nyayo zake. Kristo naye aliteswa kwa ajili yetu, akatuachia kielelezo kwamba tufuate nyayo zake. Na Biblia inasema katika Petro hiyo hiyo sura ya 4 mstari wa 13, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 mstari wa 13 unasema, lakini kama mnavyo yashiriki mateso ya Kristo, furahini ili na katika ufunuo wa utukufu wake mfurahi kwa shangwe. Kwa hiyo msalaba ni mateso. Hakuna jinsi unaweza kusimama ukaishindania imani bila kupita katika mateso. Tunaona Stefano anakutana na mateso, anapigwa mawe hadi anakata roho. Hii ndiyo mateso ya kujikana na kubeba msalaba. Lakini msalaba ni mauti. Tunaona Yesu Kristo mwenyewe ya kwamba alikufa katika mauti ya msalaba. Aligongomelewa pale msalabani. Katika Matendo sura ya 10 mstari wa 39. Matendo sura ya 10 mstari wa 39, Biblia inasema, Matendo sura ya 10 mstari wa 39, nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimuua wakamtundika mtini. Msalaba ni mauti. Walimuua wakamtundika juu ya mti, juu ya msalaba. Tunaona Stefano alibeba msalaba hadi mwisho wa maisha yake akiishindania imani, na alipigwa mawe mpaka mauti yakamkuta. Hii ndiyo kujikana na kubeba msalaba. Msalaba ni mateso. Neno la tatu, msalaba ni aibu. Msalaba ni aibu. Waebrania sura ya 12 mstari wa 2. Msalaba ni aibu. Msalaba ni aibu. Waebrania sura ya 12 mstari wa 2. Biblia inasema, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake alistahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Tukimtazama Yesu. Mpendwa msikilizaji, huyu Yesu ndiye kielelezo cha maisha tunayotakiwa tuishi tunapokuwa tunaishindania imani, tunaisimamia imani, tunailinda imani iliyo sahihi kabisa ya Kristo Yesu. Ni lazima tukubali aibu. Yeye Yesu aliweza kustahimili aibu. Aliweza kustahimili aibu. Aliweza kustahimili msalaba na kudharau aibu. Alibeba msalaba siku zote na alistahimili na akaidharau aibu.
Ameketi mkono wa kuume wa Kristo Yesu. Kama tunatamani kukaa na Yesu Kristo, kama tunatamani Yesu asimame kutupokea siku ya mwisho, maisha yetu yanapofika mwisho, ni lazima tujikane, tukubali aibu kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya Kristo. Alidharau aibu. Yesu alikufa kifo cha aibu katika msalaba, kifo ambacho hakustahili. Alivuliwa nguo zote, akaanikwa pale msalabani, akagongomelewa misumari, alikata roho, alikufa kifo cha laana, kifo cha aibu. Lakini Biblia inasemaje? Alidharau aibu kwa ajili ya Mungu Baba, na ameketi mkono wa kuume wa Baba. Ameketi mkono wa kuume wa Baba. Mpendwa msikilizaji, tunapobeba msalaba ni lazima tujue ya kwamba tutakutana na aibu, na hatuna jinsi. Lazima tuidharau aibu ili tuweze kuyafanya makusudi ya Mungu, ili tuweze kuishindania imani. Neno la nne ni kukubali dhihaka. Ni kukubali dhihaka. Msalaba si aibu tu, msalaba sio mauti na mateso tu, lakini kuna kudhihakiwa, kuna kudhihakiwa. Na dhihaka iko katika Mathayo sura ya 27. Mathayo sura ya 27 mstari wa 39. Mathayo sura ya 27 mstari wa 39, Biblia inasema, nao waliokuwa wakipita njiani wakamtukana, wakitikisa tikisa vichwa vyao wakisema, ewe mwenye kulivunja hekalu na kulijenga kwa siku tatu, jiokoe nafsi yako, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, shuka msalabani. Walimdhihaki wapita njia, walimdhihaki, waliongea maneno ya kumdhihaki wapita njia, tena walimtukana. Unapobeba msalaba, unapojikana na kuamua kumfuata Yesu, ni lazima ujue ya kwamba msalaba ni pamoja na dhihaka. Utakutana na watu watakudhihaki. Unawaona hao walokole. Unawaona hao walokole. Mnamuona huyu eti anajifanya ameokoka. Hebu muone anavyoishi. Hebu muone Dhihaka nyingi ni lazima tukutane nazo. Kwa hiyo unapokutana na dhihaka, unatakiwa uone ya kwamba uko katika njia sahihi. Uko katika njia sahihi. Kwa sababu ukimfuata Yesu ni lazima ukutane na dhihaka. Ni lazima ukutane na dhihaka. Lazima uzihakiwe, na hii ndiyo kubeba msalaba. Neno linalofuata ni lazima utakataliwa. Ni lazima utakataliwa. Msalaba ni kukataliwa. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 4. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 4, Biblia inasema, mumwendee yeye jiwe lililo hai lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima. Lenye heshima. Hakuna mtu aliyemfuata Mungu akakubalika na watu wote, hasa watu wa dunia. Unapoamua kuitetea imani, kuishindania imani, unapojikana na kuamua kuubeba msalaba, ni lazima ujue ya kwamba utakataliwa. Watakukataa yamkini hata walio wako. Watakukataa yamkini hata wateule wenzako. Na unapokutana na hayo, ujue hakika ya kwamba unaishindania imani. Na uwe umesimama kweli kuishindania Injili. Unaishindania Injili ya Kristo. Unaishindania kweli ya neno la Mungu. Kukataliwa ni lazima, kwa sababu ikiwa Yesu alikataliwa, sembuse mimi na wewe. Unapokutana na kukataliwa kwa sababu ya kweli ya Mungu, mtukuze Mungu kwa sababu uko katika njia sahihi.
Mathayo 16 mstari wa 24. Mathayo 16 mstari wa 24 inaeleza habari ya kujikana nafsi. Mathayo 16 mstari wa 24, naomba twende tukasome haraka kwa pamoja. Mathayo 16 mstari wa 24. Biblia inasema, wakati wa Yesu akawaambia wanafunzi wake, mtu yoyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Anarudia hiyo kwamba ni lazima ajikane mwenyewe. Tulisoma Marko, lakini hata Mathayo anazungumza ya kwamba ni lazima kujikana, kuikana nafsi yako, kukataa matakwa ya nafsi yako, lakini kutafuta kumpendeza Mungu, kutafuta kumpendeza Mungu. Kujikana kuko katika maeneo manne ambayo nitayaelezea hapa. Tutajifunza hayo maeneo manne tunapozungumza habari ya kujikana nafsi zetu. Kujikana nafsi zetu. Kujikana nafsi zetu ni lazima kujichukia, kujichukia. Kujipenda kidogo. Yesu anahitaji upendo wetu na kujitoa kwetu kwake kuwe zaidi kuliko kitu kingine chochote na hata kuliko kwa familia zetu wenyewe. Hey, mnaelewa maana ya kujikana, kujikana nafsi. Kujikana nafsi, Yesu anaeleza ya kwamba ni lazima ujipende kidogo. Yaani kumpenda Yesu, kule kumpenda, kiwango cha upendo wako kwa Kristo kiwe zaidi ya kitu chochote unachoweza kukipenda dunia hii. Ndiyo maana akasema, ampendaye baba kuliko mama hanistahili, ampendaye mama kuliko mimi hanistahili, apendaye ndugu zake marafiki zake kuliko mimi hanistahili. Yesu anahitaji awe na upendo wa pekee, upendo wenye uwezo, upendo mkubwa kuliko vitu vyote. Huyu mtu anasema amejikana nafsi yake kwa ajili ya Kristo. Lakini tumesoma katika hiyo Marko sura ya 8:34. Kujikana nafsi ni tunateseka katika vita dhidi ya dhambi maisha yetu yote. Tunapojikana tunateseka katika vita dhidi ya dhambi maisha yetu yote. Tunasimama tukipigana na dhambi usiku na mchana, na vita hii haitakoma mpaka Yesu Kristo arudi kulichukua kanisa. Maisha yetu yote tunateseka katika vita ya dhambi. Sasa wako watu ambao hawako tayari kushindana na dhambi. Na ndio maana unakuta mtu ameokoka lakini na dhambi kidogo anafanya. Huyu mtu hajajikana. Warumi 6 inazungumza jinsi ambavyo tunafanya vita dhidi ya dhambi. Lakini Petro wa kwanza sura ya 2 mstari Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Naona hii labda tusome. Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Naomba tusome. Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Tuone jinsi ambavyo tunajikana nafsi na tunapigana vita dhidi ya dhambi, dhidi ya dhambi kwa maisha yetu yote. Yaani ni kwa maisha yote ya mtu aliyejikana, ya mtu aliyejikana. Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema, tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Mstari wa 3 anasema, maana wakati wa maisha yenu uliopita watosha kutenda mapenzi ya mataifa, yaani kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na karamu za ulafi na vileo na ibada ya sanamu isiyo halali. Na ibada ya sanamu isiyo halali. Petro wa kwanza Sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Basi kwa kuwa Kristo aliteswa katika mwili wake, ninyi nanyi jivikeni silaha ya nia ile ile, kwa maana yeye aliyeteswa katika mwili ameachana na dhambi. Ameachana na dhambi. Mtu aliyejikana na kuamua kumfuata Kristo ameachana na dhambi na uovu. Mstari wa pili anasema, tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Hii inaonyesha wazi ya kwamba tunapoamua kujikana na kumfuata Yesu Kristo, tunateseka katika vita ya dhambi maisha yetu yote. Na hapa Petro anawaandikia anasema, tusiendelee kuishi katika anasa za wanadamu kwa maisha yetu yote tutakayoishi katika dunia hii. Anataka tuzisulubishe tamaa zetu za dhambi. Tuzisulubishe tamaa zetu za dhambi. Utasoma mwenyewe Warumi sura ya 8 mstari wa 13. Warumi sura ya 8 mstari wa 13. Tunasulubishaje tamaa za dhambi? Wagalatia 2:20, Wagalatia 2:20, Wagalatia 6:14, Wagalatia 6:14 na Tito 2 mstari wa 12. Tito 2 mstari wa 12 na mstari wa 21 mpaka 24. Neno la pili, tunateseka katika vita dhidi ya shetani na nguvu za giza tunaposonga mbele katika ufalme wa Mungu. Tunateseka na nguvu za giza tunaposonga mbele. Tunateseka katika vita dhidi ya shetani na nguvu za giza tunaposonga mbele katika ufalme wa Mungu. Hii ina maana gani? Unapookoka unamtangazia shetani vita. Shetani anatamani siku zote kukurudisha nyuma. Na katika Waefeso sura ya 6 ukianzia mstari wa 12 unaona jinsi ambavyo tunashindana na nguvu za giza, nguvu za mapepo wabaya, tunashindana na falme na mamlaka ya shetani tunaposonga mbele katika ufalme wa Mungu. Tunapita katika uhasama wa yule adui mwovu na jeshi lake la pepo wabaya, la pepo wachafu. Hii ni vita ambayo tunapigana nayo, na hii tutapigana nayo kwa maisha yetu yote, na hapo ndipo ambapo inahitaji kujikana. Naomba usome Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 3 mpaka wa 7. Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 3 mpaka wa 7. Na Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 23 mpaka wa 29. Na mstari wa 23 mpaka wa 29. Na kisha Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 mpaka wa 10 tunaweza kusoma. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 mpaka wa 10. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Nanyi mpigeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Ninaomba nirudie. Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti. Nimeruka mstari wa 8. Mstari wa 8 anasema, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani.
Na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu na kuwatia nguvu. Sasa ndio maana ya kwamba tunateseka katika vita dhidi ya shetani na nguvu za giza tunaposonga mbele katika ufalme wa Mungu. Shetani kila siku anazunguka, hamtafuti mtu ambaye hajaokoka. Hapana, huyo ni halali yake, huyo ni chakula chake, ni kitoweo chake. Akitaka kumnyonga, ana uwezo, ana nguvu, ana mamlaka juu yake. Nisikilize mpendwa msikilizaji, kama hujaokoka wewe ni kitoweo cha Ibilisi. Anaweza akakunyonga dakika yoyote, anaweza akakuua dakika yoyote, maana uko katika uweza wake. Kwa hiyo shetani anapozunguka kutafuta mtu ammeze, anamtafuta mtu aliyesimama. Huyu ndiye anayemuwinda usiku na mchana. Na ndiyo maana tunaambiwa tuwe na kiasi na kukesha, na kukesha. Na tunaambiwa tumpinge tukiwa thabiti katika imani. Kuwa thabiti katika imani maana yake ni kukubali kujikana na kubeba msalaba kila siku. Kujikana na kubeba msalaba kila siku, ya kwamba nimeamua kumfuata Yesu na nitamwandama yeye, nikitafuta kumpendeza yeye kwa maisha yangu yote. Tunapita katika uhasama wa yule adui mwovu na jeshi lake la pepo wabaya, na mateso yanayotokana na kusimama kwetu dhidi ya walimu wa uongo ambao hupotosha injili ya kweli, ya kweli, injili ya kweli. Kwa hiyo vita tunayoipigana, tunaipigana na adui. Shetani sasa hivi ameamua kulipotosha neno la Mungu. Mimi na wewe tunatakiwa tuishindanie imani. Tunashindanaje? Ni lazima tusimame kwenye kweli ya neno la Mungu. Ni lazima tukatae uongo, tukatae mafundisho ya uongo, tukatae utapei na ubabaishaji, tukatae kazi zote za adui, tusimame tumdhihirishe Kristo tukiwa thabiti katika imani. Na Petro anasema waziwazi, mkisha kuteswa kwa kitambo, Mungu mwenyewe atawatengeneza, atawathibitisha na kuwatia nguvu. Mungu yuko upande wetu, Mungu yuko pamoja nasi, Mungu yuko tayari kututia nguvu, lakini ni lazima tukubali kupigana hiyo vita. Neno la tatu, tunateswa na chuki na dhihaka za ulimwengu. Tunateswa na chuki na dhihaka za ulimwengu. Yohana 15 mstari wa 18 mpaka 25 utasoma mwenyewe. Yohana 15 mstari wa 18 mpaka wa 25 utasoma mwenyewe, lakini mimi nataka tusome Waebrania 11 mstari wa 25 na wa 26. Waebrania 11 mstari wa 25 na 26, Biblia inasema, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo, akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo. Kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo. Huyo nani? Huyo ni Musa. Alikataa kujifurahisha katika anasa kule kwa Farao alikolelewa na binti Farao. Akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu, akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, na kwa kuwa alitazamia hayo malipo. Alitazamia ya kwamba atashutumiwa, alitazamia ya kwamba atakutana na vipingamizi, lakini aliona ni afadhali. Starehe, anasa za dunia hii ni za kitambo.
Lakini kuna furaha ya milele na milele tukiwa na Kristo Yesu katika ufalme wa Mungu. Kwa tunateswa na tunakutana na chuki na dhihaka za ulimwengu, lakini kutokana na kushuhudia kwa upendo, kutokana na kushuhudia kwa upendo kwamba matendo yake ni maovu, tunashuhudia ya kwamba matendo ya adui ni maovu. Yohana 7:7. Kwa kujitenga kwetu na huo ulimwengu kimaadili na kiroho, na kwa kukataa kupokea viwango au falsafa zake kuwa zetu. Unapojitenga na uovu na kukataa ulimwengu wa uovu, kukataa maadili ya kiovu, kukataa falsafa za adui, ni lazima ukutane na mateso na shutuma. Lakini ni kwa kitambo. Kuna furaha kubwa ya milele na milele katika ufalme wa Mungu wetu. Utasoma pia Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 21 mpaka wa 27. Hii ni homework. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 21 mpaka 27. Naenda kumalizia neno la nne. Kama Yesu, sisi pia twaweza kudhihakiwa na kuteswa na ulimwengu wa kidini. Kama Yesu, sisi pia twaweza kudhihakiwa na kuteswa na ulimwengu wa kidini. Dini ni theology, haiwezi kukubaliana na ile kweli. Kwa hiyo wakati mwingine tunaposimama katika kweli ya Injili, ni lazima tukutane na dhihaka na mateso ya ulimwengu wa kidini. Hii iko katika Marko 8:31. Marko 8:31. Marko 8:31. Akaanza kuwafundisha kwamba imempasa mwana wa Adamu kupatikana na mateso mengi na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na baada ya siku 3 kufufuka. Kumbuka ya kwamba waliomuua Yesu hawakuwa watu wa hali ya chini, hawakuwa watu wa kawaida. Aliuawa na watu wa dini, wakuu wa makuhani, Mafarisayo, wakuu wa dini, hao ndio waliomuua Yesu. Kwa hiyo wakati mwingine tunapojikana na kukubali kuitetea imani, tusishangae tunapokutana na dhihaka na mateso ya watu ya ulimwengu wa kidini. Watu wa dini wakatupiga vita, wakatutesa. Kumbuka waliokuwa wanawaua kanisa la kwanza alikuwa Paulo ambaye alikuwa Farisayo. Huyu ndiye alikuwa anaitwa Sauli aliyekuwa ameenda kuwakamata na kuwafunga watu wa Mungu, na alipokuwa kule Dameski alikutana na Bwana Yesu uso kwa uso. Kwa hiyo mambo haya tuyatazamie tunaposimama katika kuishindania imani. Na nitoe angalizo kwamba tunaishi katika nyakati za mwisho ambapo mambo kama haya hayana budi kutokea. Tunachopaswa ni kuamuzi, kuwa thabiti katika imani, katika maana ya kwamba tukubali kujikana na kuubeba msalaba wa Yesu Kristo siku zote. Na mimi nimesema msalaba ni mateso, msalaba ni mauti, msalaba ni aibu, msalaba ni dhihaka, msalaba ni mambo magumu, lakini Mungu mwenyewe anasema atatuthibitisha, atatutetea, atatutia nguvu. Mungu akubariki. Mpendwa msikilizaji, Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia kipindi hiki. Ninaomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninamleta mpenzi msikilizaji mbele za uso wako ambaye amekuwa mwaminifu kufuatilia kipindi hiki. Mungu, tumeamua kujikana, Tumeamua kuitetea imani, kuitetea Injili ya Yesu Kristo. Ninaomba ukamtie nguvu kila mmoja ambaye anafanya maamuzi ya kujikana na kubeba msalaba. Mtie nguvu, msaidie, simama pamoja naye, simama pamoja nasi ili tuweze kuwa thabiti katika imani hadi siku ya mwisho katika Kristo Yesu. Amen. Pendwa msikilizaji, ikiwa utakuwa na neno, ikiwa utakuwa na swali, ikiwa utahitaji mafundisho na maelekezo zaidi, usisite kunipigia kwa namba yangu 075 0745 97 90 40 07.